Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah arsala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kana al mushrikun. Allahumma barakna kama barakna min qabrina, Allahumma ahkina kama ahkina min qabrina, Allahumma ij'alna kull mu'minina wal mu'minat ilma wa sirata ila aljanna. Ama ba'da, wapenzi watazamaji wangu wa Nadua Online TV, leo tupo katika tena kufundishana, kuelekezana, kukumbushana juu ya kutumia jinsi gani Qur'ani ama mitishamba na vitu vingine, lakini leo tutaendelea na masomo ya kuichambua Qur'ani katika masuala ya tibi. Qur'ani kama nilivyozungumza ni kitabu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Hichi ni kitabu ambacho kwayo hakina shaka, kwa mtu wote mwenye kuamua kufata ndani ya Qur'ani tiba hatazipata. Lakini vile vile kwa nini tunaelezea mitishamba? Mwenyezi Mungu amezungumza ndani ya sura nyingi sana, wazaituna wa nakhala, nimeweka mizaituni, mitende. Tena katika sura zingine unakuta ameapa kabisa watin wa zaituni, na unaapa kwa mtini na zaituni. Kwa hiyo kama wewe mwanadamu mwenye akili timamu lazima uje ufahamu. Ukiangalia sura ya Surati Nur aya 35, Mwenyezi Mungu ameapa kabisa kwa mzaituni, amesema huo mti yeye ameubariki kwa una nuru tofauti tofauti. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kama mwanadamu unabidi uviangalie. Leo somo letu mpenzi mtazamaji, tutaendelea tutaanza nalo maajabu ya Suratul Fatiha. Wallahi wabillahi summa wallah, ukifahamu Suratul Fatiha, amini usiamini, mambo yako lazima yafunguke. Sasa kabla tujakukaribisha na tujaanza ile somo letu, kama mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe Nadua Online TV. Lakini kama vile umesha subscribe na hata baada ya kusubscribe, basi wewe share hizi video ziwafikie watu tofauti tofauti duniani. Wallahi summa wallahi, Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu nafundisha vitu ambavyo vitaenda kutuimarisha, haviendi kutuharibia maisha yetu. Nafundisha vitu ambavyo vitatusaidia. Kwa hiyo mtu wote, Mtume amesema mwenye kufanya jambo jema basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamlipa. Sasa katika Suratul Fatiha tutaichambua kidogo kwa undani zaidi kuliko ambavyo unavyoifahamu ama ulivyoisikia. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rahma na amani zimfikie juu yake, hafidha alquran alhamdulillah rabbil alamin, rawahu al-Hakim wal Baihaqi ani Anas radhiallahu anhuma, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema bora ya Qur'ani ama kubwa katika sura ya Qur'ani, sura tukufu sana ndani ya Qur'ani, ama sura muhimu zaidi katika Qur'ani ni ile sura ambayo inaanza na alhamdulillahi rabbil alamin, ambao ni surati Fatiha. Sura hii Mtume Muhammad mwenyewe ameisifia kwamba ni sura kubwa, na ukisoma ni hii inaitwa Ummul Kitabi au mama wa kitabu. Lakini katika hadithi nyingine alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fatihul kitabi shifa'u min kulli dawa. Suratul Fatiha yenyewe ndiyo funguo wa kitabu, lakini ni ponyo ya kila aina ya maradhi katika mwili wa mwanadamu. Kwa hata ukiitazama Suratul Fatiha wameiweka ama katika mpango wa Qur'ani, imeanza katika sura ya kwanza kabisa, ndiyo funguo ya Qur'ani. Lakini vile vile ndani ya Suratul Fatiha ukisoma kwa undani, ukitafsiri Suratul Fatiha ndiyo imeelekeza Qur'ani yote kwa ujumla, kwa sababu hatuna lengo la kuitafsiri Qur'ani, lengo letu sisi kuitafsiri katika masuala ya kitiba na masuala ya kujiondoshea mambo mengi katika mwili wetu. Sasa hivyo tutaenda kuchambua kimoja kimoja. Kitu ambacho tutakuja kukichambua hapa ni mambo mengi sana. Nimeandaa mambo zaidi ya 18 ama 20, lakini tutaanza kwa hawamu kwa hawamu. Kama tukajaliwa inshallah katika video hii tukasoma 5, tukasoma 10, hivyo. Tutaendelea na video ambayo itakuja namba 2 ya maajabu ya Suratul Fatiha, tutaendelea. Lakini vile vile historia inaonyesha katika siku si miongoni mwa masiku ambayo Huyu Ibilisi rahmatullah alivyokuwa anateremshwa, yani alizolia kulia kabisa katika maisha yake, kupiga kelele siku ya kwanza ambao waliambiwa shukeni wewe na Adamu na mkazaliane huko muishi huko, kila mmoja ni adui. Siku hiyo Ibilisi alilia kwa mara ya kwanza kabisa, lakini mara ya pili alilia siku ambao iliposhuka hii surati Al-Fatiha. Ndani ya surati Al-Fatiha ukisoma, Mungu anasema ihdina siratul mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, wewe njia ambayo watu ambao wameneemeshwa. Kwa hiyo yale maneno ambayo Ibilisi alipokuwa anayasikia kwake akawa anaumizwa, kwa sababu kalenga watu waje kuwapoteza. Sasa mboni Mungu kawaletea hawa viumbe waombe tena ulinzi kwake yeye Mwenyezi Mungu. Na huku nyuma akasema Ar-Rahmanur Rahim Maliki Yaumidin, yupo Mungu wa rehema mwenye kurehemu, yeye mwenyewe ndio mfalme wa siku ya malipo. Kwa hiyo Ibilisi yale maneno ambayo alipoanza kuyasikia katika hii sura, aliposikia ndivyo anaposhuka, alipiga ukelele na alilia sana sana. Kwa hiyo ukisoma Suratul Fatiha soma, yani ifahamu kwamba hii ni sura ama kitu kikubwa sana katika maisha yetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuifahamu zaidi na tupate faida kiundani zaidi na katika masuala ya hatiba. Usisahau mwalimu, mimi ni Maalim Libuka, hii ni Nadua Online TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe hapo katika TV yako ili ujihakikishie masomo yangu napata kwa haraka zaidi. Somo ya kwanza kabisa tutazungumza Suratul Fatiha ina uwezo mkubwa wa kutibu maradhi ya kishetani na maradhi ya kijini. Maradhi ya kishetani na maradhi ya kijini. Lakini vile vile ni Suratul Fatiha kama Mtume alivyosema, shifaa min kulli dawaa, ni tiba ya kila aina ya ugonjwa. Kwa hiyo tuna pili ni tibu kila aina ya ugonjwa. Jambo la tatu ni zindiko kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. La nne katika ambayo tutazungumzia inakuwa ni kuondosha nuksi na chuki. Kuna watu wana nuksi sugu, wamehangaika shida, bado wanachukiwa makazini, manyumbani, mashuleni na sehemu nyingine katika mikusanyiko. Mtu akiongea tu watu hawamuelewi. Hata mashehe unakuta mtu mwingine akitoa mawaidha, hata kama anaongea kitu kisichokuwa na maana, watu wanamsikiliza, wanampenda. Yani ile ni mahaba tu baina nasi, lakini mtu anaweza kuwa anaongea kitu kikubwa cha maana lakini watu hawamsikii. Hizo zote ni nuksi ama ni chuki kwa nazo. Kwa ndani ya Suratul Fatiha ukaitumia, inshallah taala utaweza kufanikisha na mambo yote yakakaa vizuri. Lakini Suratul Fatiha ni mujarabu sana kwa kuongeza kumbukumbu kwa wale watoto ambao tunawafundisha madrasa zetu, mashuleni kwetu, au tunataka watoto wetu wawe na uelewa mkubwa insha Allah taala na kuweza kuhifadhi mambo tofauti tofauti, basi wajitahidi sana kwa njia nitayoelekeza kuwasomea Suratul Fatiha. Lakini vile vile Suratul Fatiha almaarufu sana, watu wengi tunaitumia kwa ajili ya kufungua vifungo mbalimbali na kufungua mtu aweze kupata ujauzito. Lakini Suratul Fatiha kingine katika nafasi ya 8 inatibu maradhi ya kijini. Kuna kutibu tena maradhi ya kijini wa kichawi. Yani kuna majini ambayo yapo kama mahaba na majini mengine, lakini haya ni majini classification katika mambo ya magic tu, yani kiuchawi peke yake. Lakini vile vile ni kushusha majini kuwa na nguvu. Kwa mfano unaweza kukuta mtu mnakuta mtu anapiga watu hata 10, mnamkamata mtu jini kikili kikili, mnamshindwa kumshika. Kwa hiyo jini inaonekana hana hai nani, yani anakuwa na nguvu nyingi sana na sawa kuliko hata watu 10. Unakuta mtu anaanza kuwa unaona watu 20, 15, lakini jini mmoja akawa kwenye kichwa cha hata cha binti akashindwa kumshika. Sasa kama mkiwa mnahitaji kumshusha nguvu na akatulie kimya, lazima uambatane na surati Al-Fatiha. Lakini kingine ni kutibu ama kuongeza kuburi. Kuna watu ambao tunasoma madua kila siku, lakini ila kuburi ya kuomba Mwenyezi Mungu atujalie inakuwa ni mtihani sana. Kwa hiyo Suratul Fatiha ni nzuri sana kuongeza kuburi. Lakini kingine ni mahaba baina zaujatain, ni kuongeza mapenzi baina ya wake wawili. Unakuta kuna mtu ana wake wawili kila siku fujo, kupigana, shida, yani unakuta yani hii ndoa ya matara sasa imekuwa kama laana. Kumbe kutokufahamu tu matumizi mazuri ya Suratul Fatiha na kutokuwafahamisha ndugu zetu ama wake zetu tunawaoa kwamba wajue ukiwenza ni nini na hii amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa sheitani huwa ana tabia ya kuwasumbua watu au ya kuwafanyia watu vibaya. Ndio maana hata ukisoma historia unaonyesha sheitani ndio alifanya hadi wale mama yetu Hawa na baba yetu Adam kutoka katika pepo ya Allah. Kwa hiyo anaweza akawaingilia. Sasa kinga ya kuwafanyia ukaongezea mahaba, kama wao waweza kujimudu na kukaa vizuri, lazima waambatane na Suratul Fatiha. Lakini kuna kumkamata mwizi na mwanga, kwa ukalala, kuna njia nyingine ya kuweza kumkamata mwizi na mwanga. Lakini kuna kumaliza ghasia, Suratul Fatiha inatumika kumaliza ghasia. Kuna kuzuia mawimbi katika bahari. Mfano kama watu wanaenda labda Zanzibar, unasikia kuna sehemu ukifika shida tupu, au unaenda kupo kwenye meli, upo kwenye mtumbwi, sijui upo kwenye chombo chochote ambacho kinatumika ndani ya bahari. Kwa hiyo ukapata na mawimbi makali, namna ya kuweza kuzuia zile ghasia za bahari ambazo zinasababishwa na kishaitani, basi ni kusoma Surati Fatiha. Lakini kuna kutoa maziwa. Kuna watu ambao maziwa yao yana matatizo sana kwa wanawake. Unakuta mtu labda amejifungua leo hadi kesho unakuta maziwa hayatoki. Lakini mwingine yanakuja yanakatika au yanatoka lakini kiuchache sana. Lakini kuna kinga ya nyumbani, yani kuna kinga ya nyumba kwa kutumia Suratul Fatiha, unaweza kwa kinga. Lakini vile vile kuna uradi wa ajabu ndani ya Suratul Fatiha, kuna kufungua vifungo mujarabu na kuna kusoma mara 41 kwa haja yeyote. Sasa tuanze kuchambua sasa kimoja kimoja katika hivi vitu ambavyo nimesema hapa 17 ndani ya surati Fatiha. Hivi vitu ambavyo vyote ninavyokuambia hapa ni kweli na havina shaka ndani yake. Sasa unawezaje kutibu uchawi na majini ambao ukawa na majini wa aina yoyote katika mwili wako? Unachotakiwa sasa, chukua karatasi nyeupe, andika Suratul Fatiha moja, chini andika Ayat Kursiyu moja, alafu kaandike maneno ambayo haya maneno ambayo nakuambia hapa. Andika barhati, andika masjal, andika bazjal, andika barhati, andika masjal, andika bazjal. Kwa ukishaandika haya maneno chini hapo, wewe iweke katika maji ile ndani yako kwa lita 2 ama 1.5, kisha weka karafuu maiti na karafuu tunda. Twanga hizi kwa pamoja. Chukua karafuu maiti na karafuu tunda, twanga kwa pamoja, weka mule, mgonjwa wako atumie kunywa kutwa mara 3 na kupakaa kutwa mara 2 biiznillah taala, kwa muda wa siku 7, majini na mashetani yote atakuwa yameondoka. Lakini tiba, tulisema tiba ya maradhi yote kwamba ukiona mtu ana maradhi labda mifupa, stroke, mambo mengi hayaeleweki, sijui mara leo anaumwa, mara kesho aenda hospitali, mara nini, kwa maradhi kila siku yanamtawala, basi huyu mtu achukue maji safi, asome Suratul Fatiha 70, asome Ayat Kursi 70, asome Qul Huwallahu 70, asome Qul A'udhu Binnas 70 na asome Qul A'udhu Bifaraki 70. Zote hizi nne na hizi tano asome 70. Yani asome Al-Fatiha 70, asome Ayat Kursi 70, asome Qul Huwallahu 70, asome Qul A'udhu Bifaraki 70 na asome Qul A'udhu Binnas 70. Hizi tano 70 70 70 70, kisha ampe mgonjwa wako. Kwa hiyo ukihitaji kuongeza zaidi nguvu, weka mule karafuu maiti na alititi kidogo, ili uweze kutibu maradhi mengi sana katika mwili. Na hii ndio ile Mtume aliyesema shifaha min kulli dawai, ni tiba kila ugonjwa. Lakini una zindiko la mwili, kuna watu miili yao wanachezewa sana na wanga, wakiamka wamechanjwa na vitu vingine. Kwa hiyo ukihitaji kujikinga na uchawi na mabaraa yoyote, basi wewe chukua Suratul Fatiha, soma katika maji mara 17, soma Ayat Kursi mara 17, kisha soma Qul Huwallahu mara 17, alafu maji hayo kunywa kwa nia Mwenyezi Mungu akulinde. Kunywa kutwa mara 2 kwa muda wa siku 3. Wallahi suma wallahi, hakuna uchawi utaweza kukusumbua tena katika maisha yako. Lakini vile vile kuna hii kuondosha nuksi na chuki. Kama mtu ana nuksi nyingi, chuki, watu wanamchukia, nini cha kufanya? Basi andike Suratul Fatiha zifike mara 7. Andika Suratul Fatiha zote katika karatasi mara 7, kisha weka, alafu isomee Suratul Fatiha mara 41. Kisha utasomea Suratul Fatiha hiyo hiyo mara 41, utaweka mule habati nuksi pamoja na maji ya marashi. Utaweka habati nuksi pamoja na maji ya marashi. Tumia kuoga kutwa mara 2 kwa mfumo wa kujipaka, ila usiogee sehemu isiyokuwa twahara. Lakini vile vile kuna kuongeza kumbukumbu. Tumesema kuna kufungua kizazi na vitu vingine. Mwenye kuhitaji kuongeza kumbukumbu basi asome Suratul Fatiha kwenye maji mara 21, asome Suratul Ikhlas mara 21, asome Qul A'udhu Binnas mara 21, asome Qul A'udhu Bifaraki mara 21. Hizi sura zote nne azisome mara 21 21. Kisha kumaliza hapo apulizie mule ndani yale maji, alafu adondoshe matone matatu ya mafuta ya miski. Atakuwa anatumia kunywa kutwa mara 3 kwa muda wa siku 3 au 5 hata 7 inshallah taala. Katika mwili wako utakuwa na uwezo wa kuhifadhi mambo mengi sana, mambo mengi sana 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 biiznillah.
Tumia hiyo Suratul Fatiha, amini usiamini, utanikumbuka na utanishukuru sana. Lakini vile vile tulisema kwamba katika kufungua kizazi, mwenye kuhitaji kufungua kizazi ataandika Suratul Fatiha mara tatu, lakini njia yake ya kuandika, utapoandika Suratul Fatiha hiyo, kumbuka ukiandika aya moja, kwa mfano Bismillahir Rahmanir Rahim, unaacha, unaandika Alhamdulillahi Rabbil Alamin, unaandika tena chini pale Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiandika Arrahmanir Rahim, unaandika tena Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiandika Maliki Yaumiddin, unaandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Utafanya hivyo kwa mara zote tatu, kisha utaweka kwenye maji nusu kisado ama lita 3 ama hata 5 insha Allah taala. Kisha hayo maji utakuwa unatumia kwa siku na kunywa glasi moja imejaa kutwa mara tatu, alafu utachukua maji mengine utatumia kujipaka kutwa mara mbili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa huyu mwenye kuwa na shida ya kizazi, kama amefungwa kizazi kwa kichawi, atafunguka labda na maradhi tu mwenyewe katika mwili wake ya kichawi yatamuondoka. Lakini vile vile hata kama ana nuksi, mabaraa na shida zingine zinamwandama kwa ajili ya uchawi na vitu vingine, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu zitaondoka. Lakini vile vile tulizungumza katika Suratul Fatiha kuna namna ya kumshusha nguvu jini. Kwa ukihitaji kumshusha nguvu jini, wewe unachotakiwa soma Surati Jini aya zake 4 mwisho alallahi shatata. Ukisoma hapo utasoma hiyo mara 7, kisha soma Suratul Fatiha mara 7. Alafu yale maji yule wakati anapigana pale kiki, wewe kaa mbele yake, chukua kama nusu kisado, mwagie yote ya kuanzia kichwani hadi chini. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hapo hapo huyo mtu anaweza akaanguka na akatulia. Kama kujadiliana naye na mambo mengine utaweza kuongea naye, na hii inatumika sana hata kwa yule mtu aliyekuwa na nini. Lakini vile vile kuna kupata kuburi, kuna kuongeza mahaba kwa wake wawili, tulivyokuwa tumezungumza hapo na mambo mengine biiznillah taala. Lakini nikikurusha kidogo katika kwenye kutuliza ghasia, ukaona na watu labda wanapigana, mtu kila siku mtu na mke wake ngumi, shida nyumba kwenye manyumba ya watu kutaonana nao, au unaishi nyumba labda kila siku ni fujo, basi wewe iandike Suratul Fatiha katika karatasi kwa miski na zafarani, kisha kaifukie tu katika ule mji. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu utakuwa umewasaidia na watagombana tena, isipokuwa labda mambo tu madogo madogo kama binadamu yapo. Lakini vile vile kuna kinga ya nyumba. Ukitaka kuchukua kinga ya nyumba, iandike hii Suratul Fatiha yote katika karatasi kwa kutumia labda kalamu, insha Allah taala, iandike yote kwa kutumia kalamu, alafu chini yake achukua surati Fatiri aya 41, yani sura 35 aya ya 41, iandike pale insha Allah taala. Kisha wewe kama una nyumba yako, chukua gundi vizuri, ibandike tu hata mlangoni, ama kama ukishindwa hivyo unaweza kufukia, au la unaweza ukachukua kwenye sehemu ukaenda ukaifunga. Basi kwa uwezo wake ni Mwenyezi Mungu, nyumba hiyo haitaweza kuingiliwa na mwanga wowote. Tunaendelea na maajabu ya Suratul Fatiha insha Allah taala. Nikukumbushe kama bado hujajiunga katika grupu langu la WhatsApp, linaelezea masuala mengi sana ya tiba. Magrupu hayo yapo mawili, kuna grupu ambalo la watu wazima, nikizungumza wazima linazungumza hili na mambo mengi zaidi, ili linaingia watu kwa malipo kwa gharama ya shilingi 6,000. Utakaa mule muda hadi nitapoona mimi mwenyewe nitaanza kukwambia utakuwa unalipia kwa mwezi kutwa, kwa mwezi utakuwa unalipa 3,000 3,000, lakini inawezekana ukapita wakati miezi mitatu au hata miwili. Ninaangalia tu mimi mwenyewe jinsi gani nilivyofundisha na jinsi gani wewe ulivyoweza kupokea zile elimu za mule ndani, kisha utaambiwa, utatumiwa message hiyo, utakuwa unalipia. Lakini kuna group la free, mtu wote anaweza akaingia, lakini si ruhusa kuingia mtu ambaye hajakuja kujifunza. Na yani nikizungumzia kujifunza, hatumi vitu vingine siokuwa masuala ya tiba. Ili ni free, utatuma tu neno niunge kupitia namba ambazo unaziona hapo na nitakuunga. Kwa mawasiliano zaidi usikose tu kunitafuta kwa 0655 95 55 94. Nikukumbushe mimi Mwalimu Libuka na unaitazama Nadua Online TV. Kama bado hujasubscribe, hujashare, basi share video zangu hizi, na kama bado hujaangalia video zingine za mitishamba, maji ya kufundisha Kiarabu, tarasimu na vitu vingine, endelea ili uweze kujiongezea elimu, uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Vile vile tuzungumza katika masuala ya wake wenza. Kwa hii sasa, ukitaka kuwaweza wanawake wawili ama watatu, unachotakiwa sasa kwenye jiko ambalo yeye kapika, kabla moto haujananiu, kaibe mkaa mmoja, kawibe tu pap, kabla yeye hajajua, kachukue jagi ama chombo chochote, afu tia mule akiwa kuna maji. Wakati unazimika unasema moto huu aliuwasha fulani. Kwa mfano labda mke wako labda anaitwa labda Asma, moto huu aliwasha Asma na anapenda sana kuongea na nani, lakini hapa kwenye jiko walipokaa ametulia, na hujai kusikia mwanamke anagombana na jiko na vitu vingine. Kwa hiyo nuiza kama hivi, afu kisha ile acha, nenda kwa mwanamke mwingine hivyo hivyo, Kachukue yale kaibe tena, sema hii labda jiko hili labda la pili. Akitulia hapa, akikaa anatulia, akili yake yote inakuwa moja tu kwa ajili ya kutengeneza hapa. Kwa hiyo mimi nataka watu watengenezeke na warudie pamoja. Sasa unachotakiwa ukifanya, yale maji ya kule na ya huku utakuja kuyajumlisha, utayasomea Suratul Fatiha mara 41 pamoja na Kursiyu mara 41, alafu utasomea surati Nashra mara 30. Utachukua huku 41 41 mara 30, utanuiza jinsi gani unavyotaka wake zako waelewane, wapendane, wasikilizane, wasaidiane na vitu vingine insha Allah taala, na hivyo unavyofanya watakuwa hivyo hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Alafu sasa utachotakiwa utachukua mkaa huku utapeleka kwenye jiko la kule, kipindi tu utapoona ambao anakoleza moto ama muda wowote ambao unajua kabisa huu lazima hataupikia, weka pale kwa nia, sema sasa wewe umetoka kule hujapiga kelele wala nini, kule hulizimika na nilimzima fulani na nataka na hapa na huyu hatulie. Kwa hiyo weka tu ule mkaa, ataupikia huyu na ule kule ataupikia huyu. Baada ya hapo hautasikia tena shida, hata kama walipigana waligombana, bismillah watakuwa pamoja. Hii ni Nadua Online TV, mimi Mwalimu Libuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.